Waokoaji wanaendelea kuondoa nyangumi waliosalia kwenye ufukwe wa bahari nchini Australia. Zaidi ya nyangumi 20 wamekwama kwenye mchanga katika ufukwe wa bahari katika bandari ya Macquarie mjini Tasmania. Waokoaji wanaripoti kuokoa kati ya nyangumi 94 na 470. Wanasayansi wanaendelea kutafuta sababu ya nyangumi hao kuondoka maji marefu na kupatikana katika makundi kwenye ufukwe wa bahari. Mwanaharakati wa kupinga mabadiliko ya hali ya hewa, raia wa Uswizi Greta Thunberg amefanya mgomo nje ya bunge la nchi hiyo kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa sababu ya masharti ya afya kutokana na janga la corona, serikali ya Uswizi hairuhusu mkusanyiko wa zaidi ya watu 50, na kwa hivyo wanaharakati wa mazingira wamepanga maandamano yanayohusisha vikundi vidogo vidogo zaidi ya 100 katika sehemu tofauti za nchi hiyo. Maandamano dhidi ya mabadiliko ya hali ya hewa yamekuwa yakipata umaarufu mkubwa kote duniani tangu mwaka uliopita, waandamanaji wakijitokeza barabarani na kutaka viongozi kuchukua hatua za haraka kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Afisa wa polisi nchini Uingereza amepigwa risasi na kuuawa ndani ya kituo cha polisi mjini London wakati anamzuilia mshukiwa wa uhalifu. Polisi mjini London wamesema kwamba afisa huyo alipigwa risasi katika kituo cha Croydon kusini mwa London. Mwanaume mwenye umri wa miaka 23 aliyekuwa anazuiliwa pia amepata majeraha mabaya ya risasi na amelazwa hospitali akiwa katika hali mbaya ya afya. Uchunguzi umeanzishwa kuhusu tukio hilo. Na mji wa Rio de Janeiro nchini Brazil hautaandaa gwaride maarufu lililokuwa limepangiwa kufanyika Februari 21 kutokana na kuwepo idadi kubwa ya maambukizi ya virusi vya korona nchini humo. Sherehe hiyo ambayo kwa kawaida ndiyo kubwa zaidi kote duniani huvutia mamilioni ya watalii kutoka kote Brazil na sehemu zingine za dunia kila mwaka. Mnamo mwezi Julai, waandalizi wa sherehe hizo walisema kwamba ni vigumu kuandaliwa mwezi Februari kutokana na idadi kubwa ya maambukizi ya virusi vya korona.